Tunashukuru sana kwa hekima hii kubwa, hekima yenye Mungu ndani yake. Hii ni hekima ya kimungu mliyoifanya, tunashukuru sana. Huenda sisi vijana tungebaki kukimbia kimbia tukifurahia na kusahau kumtendea haki Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kumshukuru, kumpongeza waziwazi kwa namna hii. Lakini pia ninashukuru sana machifu wa Kisafwa, wazee wetu muhimu sana kwenye jamii yetu. Tunatambua na kuthamini uwepo wenu. Asanteni sana kwa niaba ya Wanambeya. Tunashukuru kwa namna ambavyo mnaendelea kutulea na kipekee kabisa mnavyomlea Dr. Tulia. Tunatambua na kuthamini, tunashukuru sana. Na tunashukuru machifu kwa kuongozwa na chifu mkuu, hajawahi kumwacha Dr. Tulia. Wewe ni nani hadi unamwacha Dr. Tulia? Kwa kusema hivyo, niseme tu kwamba risala hii ya pongezi iliyosomwa na wazee wetu, waasisi wetu ambao waliona ni vema watukutanishe humu ndani, tumpongeze Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote walioyaongea wako sahihi sana, zaidi ya sahihi. Mheshimiwa Naibu Spika, umepongezwa na wazee pamoja na kusanyiko hili la mkoa wa Mbeya, maana nimeona wilaya zote ziko hapa. Kwa wilaya zote kukusanyika hapa, maana yake mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyetuibulia mwanamama huyu. Dr. Tulia ni mtoto wetu wa Mbeya, lakini hakujinyanyua. Matendo yake mema Mheshimiwa Rais akamteua. Kwa hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumuona kule ambako Dr. Tulia alikuwepo, akamweka hapo alipo. Na wote tunaamini, tunafahamu anastahili zaidi ya hapo. Kipekee shukrani zetu zimfikie Mheshimiwa Rais ambaye ametuwekea mbele mtoto wetu. Leo hii mkoa wa Mbeya tunang'aa, uongo? Ni mkoa gani ambao haujapata kuonja matunda mema ya Dr. Tulia? Amegusa kila mkoa kadiri ya hitaji lake. Basi sisi wenye mtoto tumkumbatie vizuri. Joto hili analolipata leo lililoandaliwa na hawa wazee tulienzi. Wanasema kule kwetu Songea, wanasema appreciation. Ukikosa appreciation kwa mwenzio inaleta shida sana, hata kwa mtoto wako uliyemzaa, hata wao watoto wetu wadogo wa shule ya msingi. Hakuwa na tabia ya kuosha sufuria. Siku hiyo ukamkuta saa 12 jikoni anaosha, ukampongeza, kumbe unaweza, umesugua vizuri, hata kama hakukamilisha ile kazi, mpongeze, utaona kesho atakapofanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa hili tunalolifanya leo, wanambeya wenzangu, ni jambo jema sana. Dadangu, ninaamini kabisa hizi pongezi umekuwa mpya. Tumesema alikuja kwa kasi, tutegemee kasi zaidi. Na sisi Mbeya kiu yetu ni maendeleo. Sisi hatutaki story, hatutaki majigambo. Fanya matendo tukuone kama Tulia.
Wameangalia mbali. Ngoja niwape mifano michache. Dr. Tulia ameivuruga Mbeya yote, wilaya zote, hakuna hata sehemu moja aliyoiacha. Kwa upendeleo nitaanza na Chunya. Pale Chunya tunatamani huyu Dr. Tulia tumpe kiwanja, tumjengee, tumwekee na kitanda, aje tu yeye na nguo zake akae pale. Chunya tuna mambo mengi, Chunya tuna shida nyingi, lakini shida yetu kubwa ilikuwa kwenye sekta ya afya. Wakina mama wa Chunya wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani Sofia waliungana. Wakina mama wakasema tuna imani kubwa na serikali yetu ya awamu ya tano, serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, serikali inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pamoja na kwamba tuna imani kubwa, hatutaiacha kazi hii yote kwa serikali, na sisi tutaingiza nguvu zetu. Ilipofika mwezi wa tatu, kwenye sherehe ya wanawake, wakina mama wakajipanga tuweze kuweka nguvu kwenye kituo cha afya. Tukasema hapana, tusiende wenyewe. Mama zangu walikuja ofisini kwangu, nikawaambia Dr. Tulia ni dada yangu kiumri, ni bosi wangu kwa wadhifa, lakini ni msikivu, tutaongea naye. Nilipomwambia akasema hilo tu, mbona ndogo, nakuja. Alitoka Dodoma akaja Chunya, tukafanya harambee, tukapata zaidi ya milioni 70. Tulia wewe. Na mimi kidogo nianze kumuiga kakaangu hapa nishuke ushairi. Maana niliposema Tulia oye nikasisimkwa, kwa sababu ile kazi ilikuwa kubwa sana. Isitoshe, Mheshimiwa Rais alipotembelea mkoa wa Mbeya, Dr. Tulia hakuwa nyuma. Alifika tena Chunya akiwa na Mheshimiwa Rais. Akakumbuka alianzisha kazi milioni 70 hatuwezi kumaliza ujenzi wa kituo cha afya. Uongo ndugu zangu? Akatuongelea kwa Mheshimiwa Rais. Unajua kumwambia Mheshimiwa Rais sio swala rahisi, eh? Mimi hapa ni mwakilishi wa rais kwenye eneo langu la utawala. Lakini pia siwezi kumwingia tu rais kumwambia ambie. Lakini dada yangu akafunguka, akatusemea milioni 200 zikawekwa pale. Hakuishia kwenye kile kituo, hospitali yetu ya wilaya bado haina hali nzuri. Akaisemea tena. Ukitaka kujua Dr. Tulia ana kibali mbele za Mungu, Mheshimiwa Rais alisikiliza. Akapiga milioni 200 Makongorosi, akapiga milioni 200 hospitali ya wilaya. Tulia oye! Sio kila mtu anapewa ukiomba, uongo. Ni wale wenye vibali tu kama Dr. Tulia. Kwa hiyo sisi kwa wilaya ya Chunya tunamshukuru sana kwa eneo hilo ametubeba. Leo hii 200 za hospitali ya wilaya, tutajenga jengo la mapokezi, tutajenga heshima ya serikali ya awamu ya tano. Lakini nikija hapa Mbeya Jiji, Dr. Tulia kafanya vitu vingi, sijui nitaje kipi niache kipi. Akiwa kimasomo akaondoka, sasa hivi ni kiongozi, si ndio jamani? Lakini alirudi kukarabati mabweni, madarasa, vyoo kwa ajili ya watoto wanaosoma leo. Sisi tunaopita maeneo hayo tunasema giving back. Unarudisha shukrani kwa wale waliokutunza ukiwa mtoto. Dr. Tulia, hongera sana. Kwa hakika tunaendelea kujifunza kwake, na sisi tusiishie kumpongeza. Tuige mema yake, tuwatendee wengine, ili Mbeya hii ipatikane wakina Tulia wengi. Vile vile amehakikisha mikopo isiyo na riba Milioni 900 zimetoka. Mungu atupe nini wana Mbeya? Yaani tumeshapewa, hivi tunaendelea kutafuta? Tunaendelea kufanya makosa? Hapo ni Mbeya mjini. Lakini vile vile alipokuja Mheshimiwa Rais hapa Mbeya mjini, mnakumbuka aliwaombea nafasi machingas wapi wakafanye shughuli zao za biashara ndogo ndogo. Wamachinga oye! Dr. Tulia oye! Eneo la uwanja wa ndege ya zamani limetolewa na sasa tayari lipo kwenye mchakato mzuri sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa analifanyia kazi kubwa mno. Tayari amepokea fedha zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya pale. Wote tunafahamu lile eneo linatuama maji, si ndio? Kwa hiyo kunafanyiwa upembuzi yakinifu wa kuona kwamba kitakachotengenezwa maji yasituame, vijana wetu, mama zetu, sisi wote tukafanye shughuli zetu ndogo ndogo pale, biashara zetu, tuwe wafanyabiashara wakubwa. Dr. John Magufuli oye! Dr. Tulia oye! Hiyo ilikuwa Mbeya jiji. Chunya nimeshasema, Mbeya jiji nimeshasema. Ngoja niende Kyela. Hongereni kwa kumpata Dr. Tulia. Dr. Tulia amewatendea mema mengi wana Kyela, mikopo zaidi ya milioni 300. Ndio maana tunaona pale mambo mepesi mepesi kwa sasa hivi. Lakini vile vile katika kituo cha afya cha Ipinda milioni 5 kutokana na Tulia Trust. Ndio maana unaona nimevaa skafu ya Tulia Trust bila kigugumizi. Mtu amefanya mambo mazuri, unapata kigugumizi? Unakosa kumshukuru? Unaachaje kumpongeza tunapofanya? Dr. Tulia oye! Kwa kweli wazee wangu mmeniandikia hapa risala nzuri, mmeniongoza vizuri. Hakika kila sekta Dr. Tulia ameigusa. Tunaposema mkoa wa Mbeya wazee wanampongeza Dr. Tulia, wanayo haki ya kufanya hivyo, maana wilaya zote zimeguswa. Tukienda Rungwe, kwa miaka 3 mfululizo utamaduni umeboreshwa. Si tunafahamu Tulia Traditional Dances? Miaka 3 mfululizo. Ninakumbuka kama sio mara ya kwanza ni ya pili, kuna kikundi cha ngoma kilikwenda nje ya nchi, kile kilichoshinda. Hiyo ni fursa. Wale vijana hawakuwahi kuwaza kwenda India wala kupanda ndege kuvuka bahari, hawakuwaza. Lakini kupitia Mheshimiwa Rais aliyetuibulia Dr. Tulia, vijana wetu wamekwenda nje ya nchi kupitia kucheza ngoma. Kwa hiyo wale wachezaji ngoma, endeleeni kujifua. Lile swala lipo, litaendelea, linaendelea kuboreshwa. Naamini vijana wengi mtaendelea kunufaika nao. Lakini pia kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kuna vijana walipelekwa kusoma chuo cha sanaa Bagamoyo. Mambo ni mazuri. Nani kama Tulia? Naamini mnanifuatilia vizuri. Haya yote tunapaswa kumwonyesha yametufaa, tunakushukuru. Huko unapoweza kutuombea zaidi, utuombee dada, utuombee mama yangu, watoto wetu waendelee kupata ajira. Hizi hizi ngoma za jadi watu wanapata ajira. Kikundi kinaweza kikaitwa Dodoma kikatumbuize kwenye shughuli fulani ya kitaifa, kikapewa posho zake za kujitosha pale. Jamani, hatujawatendea haki? Hayo yote yamekuja kuwezeshwa na Dr. Tulia. Dr. Tulia, hatukupongezi kwa sababu labda tunajipendekeza au labda kwa sababu ya mahaba tu ya CCM. Hapana, ninakuhakikishia unastahili. Hiki tunachokufanyia Dr. Tulia unastahili na zaidi. Kwa hiyo tu niweze kusema kwa pale Rungwe nje ya ngoma pia Hospitali ya Makandana imepatiwa milioni 50. Tunakosaje sababu za kumpongeza Dr. Tulia? Kwenye wilaya ya Rungwe, idara ya elimu milioni zaidi ya 200 ameziwakilisha. Tayari zipo kwenye utekelezaji. Sio ahadi ndugu zangu, tunaelewana? Hizi zimetoka, sio ahadi, ziko katika utekelezaji. Lakini vile vile hakuwa nyuma kama alivyofanya kwa Kyela, hapa napo Rungwe zaidi ya milioni 800 ziko mikononi mwa Watanzania wenzetu, zinawasaidia. Ni mikopo isiyo na masharti magumu. Haya yote ndugu zangu yanawezekana pale unapokuwa na kiongozi kama Dr. Tulia. Kwa miaka mingi tulimtafuta mtu wa namna yake. Sasa Mungu ametupa. Tukasema tumpongeze, tumpongeze, tumtie nguvu, tumuonyeshe anachofanya kina thamani kubwa kwa mkoa wa Mbeya. Lengo kubwa tunahitaji zaidi, si ndio? Kama tunahitaji zaidi, hatupaswi kumpoteza, si ndio? Maana kama tunahitaji afu tunampoteza, tutapataje? Basi ndugu zangu wana Mbeya, tuhakikishe tunu hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tunaitumia vizuri wana Mbeya. Mbarali hamkuachwa. Pale kwenye kituo cha afya napo Itamboleo alipeleka milioni 10. Huyo ni Tulia. Mbeya vijijini kwenye idara ya elimu milioni 10. Lakini kule kwenye kata ya Mshewe kuna diwani mwanamama kule akawezeshwa mradi wa maji milioni 250. Tulia oye! Tulia oye! Haya ndugu zangu, ndio mambo ambayo nimejifunza kutokana na hii risala iliyoandaliwa na waratibu wa hili zoezi la kumpongeza Dr. Tulia, wazee wetu wa mkoa wa Mbeya. Lakini nitakuwa sijamtendea haki kama sitawasihi wana Mbeya, tafadhalini sana, Dr. Tulia tumtunze, tumuombee sana, kila mtu kadiri ya imani yake. Wazee wangu, kadiri ya matambiko, huyu mama mumlinde, tuhakikishe Mbeya inaendelea kung'aa. Hawa wazee machifu wa Kisafwa mambo yao ni mazito. Tunaamini kabisa kwa pamoja, wakisali kwa namna yao na sisi tukaenda kwa namna zetu, wote tunamlilia Mungu huyu, tunapishana kauli tu, si ndio ndugu zangu? Basi wakina mama, kina mama oye, wakina mama sisi ndio waombaji wakubwa, japo siku hizi wakina baba nao wamejirekebisha, tuko nao sambamba. Zile sala za usiku wa manane zikatende kazi muda wote. Wakina mama tuhakikishe tutakesha tukimlilia Mungu, tukimsihi Mungu wetu kumpa afya njema Dr. Tulia, kumpa kibali zaidi. Haya walioyaandaa wazee yakaendelee kupata kibali zaidi. Kwa kusema haya basi niseme nashukuruni sana kwa kuwa na imani na mimi, kuona kwamba anaweza kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa la kihistoria, tukio ambalo ninaamini mikoa mingine itatuonea gere. Walidhani tumelala watupokonye, wamechemsha. Tulia ataendelea kubaki Mbeya salama, tutampigania, tutamlinda, tutamweka anapostahili ili aweze kututumikia zaidi. CCM oye! Mbeya oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!